Uji.
Na vyakula vyako wewe. Haya, nimekaa humu ndani naona nimewaza sana. Mbanga sema nikutafute angalau unisaidie. Hichi ninachokiwaza tupate utatuzi.
Kitu gani? Hebu nijuze mwanangu.
Unajua mama, sishamaliza kusoma. Lakini naona nishachoka kukaa hapa nyumbani, sina hata kazi ya kufanya kweli.
Mwanangu, ni kweli maneno yako yako juu ya mstari. Nataka nikupeleke kati ukajifundishe kusoma. Utapata kushona nguo zangu mimi na zako na nguo za watu, utapata angalau kishilingi shilingi cha kutumia. Si unajua mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Hilo nalo zuri. Sasa fanya asubuhi, kesho mapema nenda.
Usijali mwanangu, kesho tukijaliwa asubuhi nakwenda kukusikilizia na nafasi utaipata.
Sawa, nitafurahi maana nishakuwa na shauku.
Habari zenu?
Nzuri.
Sakina, mambo?
Poa.
Naona mmetoka kwenye pirika zenu za pwani kidogo.
Sawa, Sakina, acha mimi nikuache.
Sawa, ila mafundo usiache kuchemsha hizo. Mimi nitakuja kuvunja.
Usijali.
Sakina, unajua kila ninapokuona tayari moyo wangu unasogea zaidi kwako, na bado jina lako linaendelea kuelea kwenye moyo wangu. Kwa kweli ni binti pekee kabisa uliokuja kuvamia ngome ya moyo wangu na kuiteka kwa asilimia kubwa sana. Natamani basi leo na kesho na mimi nijihisi mtu mwenye bahati, niweze kupita kwenye uwanja mpana wa moyo wako, nipite kila kona. Sakina, nakupenda. Kukupenda kwangu kuna maana nyingi sana. Sihitaji nikuchezee nikakufanya uwe ni binti ambaye hauna heshima kwenye hichi kijiji.
Jaku, usimalize maneno. Kama kweli unanipenda na unanitaka, njoo nyumbani.
Sawa, mimi sio ni tatizo kuja nyumbani kwenu kwa sababu nakupenda kweli na nina mapenzi ya dhati na wewe. Kikubwa nilikuwa nahitaji uhuru wa kuweza kupambana na mishipa damu yako hadi kufikia kilele cha moyo wako.
Jaku, kama kweli unanipenda kabisa, njoo nyumbani.
Sakina,
Nifungue Twitter na Facebook uone meseji zao, pengine utapata wivu wa mapenzi. Usinitese, usinitese, maana nimekuwa nyama baridi, umeniweka kwenye jokofu jipya, wanihifadhi kwa mapenzi ya baadaye.
Shikamoo baba.
Ah, haina haja kuniamkia Tatu. Unataka kunyima nini? Kwani mimi sasa na masharobaro wako?
Sasa baba, wewe unaweza kulifananisha na Juma?
Ah, kabisa. Juma mtu na mimi mtu. Juma kaumbwa na Mungu. Tatu na sasa nini? Tatu, unajua katika ndoto zangu mimi nimekupoint wewe mke wangu wa ndoa. Unasema jua hilo.
Baba, umri ushaenda, huwezi kuendana na mie.
Masuala ya uzee yasikuingie wewe. Wewe jali kipato chako. Jali unavyowekwa Tatu. Mbona unajifunga wewe? Wewe mtoto unapata bahati kama hiyo itumie.
Je, akijua mama na baba, je, itakuwaje?
Baba yako wewe. Mimi na babako tunatambuana sana. Na si baba hata mama yako. Kutokana na biashara zangu mimi zilivyo, hana wasiwasi na mimi. Unasikia? Kubali wewe. Unaacha riziki. Masharobaro hawakusaidii kitu wewe. Watakuchezea, wakupe mimba, matokeo yako wakutelekeze tu. Lakini watu kama sisi tuna hekima zetu, tuna busara. Unaelewa? Sikiliza. Wewe nenda, baadaye nitafute.
Sawa.
Sawa?
Si hao watoto unatembea nao.
Usiniletee zako bwana.
Huyu mwanamume vipi?
Mwanangu usitembee naye.
We, subiri hapo hapo kwanza. Hivi maisha haya yatakuwa mpaka lini?
Maisha gani lakini?
Eh? Jiangalie umri uliokuwa nao. Wewe ndio kutembea na watoto wadogo kweli?
Mimi nawe toka nimekuwa miaka mingapi? Na mtoto huyu mmoja. Nahitaji mwanangu awe na wenziwe.
Nimekosa nini mimi kwa Mungu? Eh? Nimekosa nini? Kwa sababu nimezaa mtoto mmoja ndio unanizalilisha? Eh? Watoto unatembea nao wewe, atembee mtoto wako sio wewe.
Semaje? Wewe utabaki mke, rudi ndani kafanya shughuli ndani.
Nimekuchoka.
Unajua bwana, ndugu yangu, sijui hata wapi nianzie kwa sababu kila leo naona hali ya nyumbani inazidi kuwa mbaya. Kila nikiamka namkuta mama nagombana na baba, ile hali mimi mwenyewe inanifanya nijisikie vibaya. Ukizingatia kwamba nahitaji kuambia kwamba mtoto anahitaji kuoa, lakini sijui nianzie wapi wala nimalizikie wapi. Labda unishauri tu ndugu yangu.
Kikubwa nachokushauri hapo kama rafiki yangu, unajua faza yako unamjua vizuri, faza yako ni matata, sio kama umjui kama ni mkorofi. Kwa hiyo ukisema kwamba uongee naye wewe na wewe anajua kwamba ni mdogo kwake, hawezi kukuelewa. Nachokushauri mimi, tafuta mzee aliyemzidi baba yako kiumri, au labda kama utampata kama ni shangazi yako au mjomba wako, nahisi hapo mzee wako anaweza kafahamu, anaweza kaelewa akamsikiliza.
Unajua sio ushauri mbaya, lakini babangu namjua. Yaani ukitaka ukwazane na babangu basi yani uongee kitu ambacho kwake kitakuwa tofauti. Yaani kikubwa kinachoniumiza kichwa sana ni hivi kumwambia tu mwanae nataka kuoa, kwa sababu kila nikiamka mimi lazima nimuone anagombana na mama. Na leti baba ingekuwa ni msikivu, anasikia na anaelewa, basi ingekuwa tayari ameshaelewana na mama. Maana kila siku watu wanagombana na swala hilo moja. Na jambo ambalo sio zuri kwa baba ni masuala yake.
Hapo hapo siongee. Mzee Kombo anamuelewa. Mzee Kombo anapenda vile vitoto vidogo vidogo yani. Yaani vile ndo vyake yani.
Wewe unamjua mzee Kombo? Yule bwana anaitwa mzee wa kudanki danki. Da, danki. Yule anaruka ruka hapa ta ta ta.
Yaani ile
Sio mtu mzuri japokuwa ni babangu, lakini ile tabia anayofanya sio nzuri.
yaani kama sniper yeye ndo ile.
Ila tabia anayofanya mimi sipendezeshwi naye. Da.
Sema muhimu kuongea naye tu mshikaji wangu.
Ila sawa, mimi nita
Sina kitu.
Wakati unatoka machozi hivi.
Namfikiri marehemu baba yako.
Mama, mbele yake nyuma yetu. Najua umempenda sana baba, lakini Mungu amempenda zaidi. Acha kulia mamangu. Sawa.
Asante mwanangu.
Dukani hapo nilipokwenda mchele hamna, itabidi tusubiri mpaka baadaye.
Haya, inshallah mwanangu.
Mimi niko ndani.
Haya. Utanidhalilisha mpaka lini? Kila siku mie tu.
Unistiri kama nilivyokustiri wewe.
Baba,
Naam.
kikweli mwanao tayari nimekuwa, na kama nimekuwa basi hata na mimi nahitaji pia niwe na familia ambayo inaweza kunitegemea kiupande mwingine. Kuna mwanamke ambaye mimi nimemuona. Kwa hiyo baada ya kumuona ni mwanamke ambaye mzuri na anastahili kabisa kuwa mke wa nyumba, kuitwa mama na kuitwa mke. Kwa hiyo nimempenda na nimekuja kwambia mwanao nahitaji kuoa, niweze kupata baraka zako, ukiangalia kwamba mimi nina familia pia, kwa lazima ile jambo waweze kulitambua kwa namna moja ama nyingine.
Sawa mwanangu, kwa vile umejitambua au umejielewa kwamba umeshakuwa, si vibaya kutafuta familia yako kama ulivyosema. Lakini mwanangu, mke ana mambo. Kwanza anahitaji matunzo, malezi bora na vitu vingi tu. Je, wewe juu ya hilo umejipangaje?
Najua baba, nalifikiria sana hilo swala, lakini kiupande mwingine hali yetu tunaijua sisi wenyewe ambavyo tunaishi, japokuwa maisha ya kimaskini, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu, pesa ya kula, pesa ya matumizi mengine, pesa ya kuvaa tunaipata. Kwa hiyo hayo yote niliyazingatia kabla mpaka nimeamua kuchukua uamuzi wa kutoka kuoa. Tayari naamini Mungu ataweza kunisaidia juu ya hili. Kubwa, wazazi munipe baraka zenu zote niweze kufanikisha shughuli salama.
Sawa mwanangu, mimi nimekupa baraka ya kuoa na naomba ulifanye kwa haraka zaidi sana.
Sawa baba, mimi nashukuru sana kwa sababu nyinyi ndio familia yangu.
Sawa.
Bila nyinyi hakuna lolote ambalo nitalifanya litakuwa sahihi.
Vyema.
Kwa hiyo baba, we jiandae tu.
Sawa sawa.
Jiandae kuitwa mkwe, jiandae kuitwa babu pia, kwa sababu umri nao umeenda.
Naam. Sawa.
Basi sawa baba, acha niende hivyo kwa sababu kuna kazi nilikuwa nahitaji kwenda kuimalizia hapo nipate pesa, ila leo sitochelewa kurudi nyumbani.
Vizuri. Kwa ninavyomuona mwanangu yuko serious sana, itabidi mimi niwahi kumwoa Sakina kabla ya yeye.
Jana mzee Kombo ulinikimbia, sasa leo hapa huvuki.
Cheza we Tobo, sitaki kelele mie.
Utakimbia kama ulivyokimbia na kukumuta ndo.
Oh, unajizonga mzee Kombo, hii hapa iko wazi, kula hii hapa.
Kichapo. Acha kujifanya mwalimu, kichapo bado kinaendelea hapa. Nilimsukuma kichapo jana hapa. Piga huku, piga huku, piga huku. Kwenda.
Ah? Eh bwana.
Vipi?
Okay. Tuzetu.
Alafu mbona bao leo mzee Kombo unacheza ki stress stress hivi?
Bwana, sio siri, nikwambie kitu. Nilimwona mtoto sio kawaida.
Ah, wewe mzee usianze mambo yako. Watu wanakujua tabia zako. Huachi.
Ngoja, mtu anasifia kile kinachompendeza. Unafahamu? Huyo mtoto bwana lazima huyo nimweke ndani. Lazima.
Ah.
Mzee Kombo, we mzee Kombo. Sasa hivi umri wako ushapita, hebu tulia basi.
Mwili umepita. Wewe baki hivyo hivyo, mwili umepita, mwili umepita.
Karibu. Piteni.
Habari sasa mama.
Nzuri, vipi hali?
Salama tushikamoo.
Marhaba za mnakotoka huko.
Tunashukuru.
Karibuni.
Shikamoo. Haya, asante.
Marhaba.
Za hapo.
Nzuri tu. Karibuni.
Asante. Naomba nikusaidie mama.
Asante.
Haya, asante.
Kani kitaka.
Asante. Habari za hapo mama.
Habari za hapa nzuri tu.
Asante. Mama, sisi ni wageni wako. Tumeagizwa na mzee Kombo.
Umeagizwa nini tena?
Tumekuja kuleta posa.
Umekuja kuleta posha za mwanao?
Ndiyo. Ni yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe mzee Kombo?
Ndiyo mama.
Posha zake mwenyewe? Lakini mzee Kombo ana akili timamu huyo. Nenda kamfikishieni ujumbe, mwambie haiwezekani, haiwezekani na wala haitokuwa tena. Mwambie watani bil watani, kila watani kwa watani wake.
Lakini mama, siku zote watu wanasema mjumbe hauawi. Sisi tumeagizwa tu.
Kama hauawi hapa leo mtauawa. Na nyie mambumbumbu msokuwa na akili kama yeye mwenyewe, mnaagizwa pahala mwende, mnamfuata yeye. Hana akili na nyie hamuna akili, nyote watatu pamoja na yeye. Yeye inamjuzia kumuoa binti yangu. Makamu yale aliyo. Hiyo haiwezekani tena, sitaki na hatomuoa, hatomuoa. Mupo? Salamu hizo muzifikishe. Hajaona anakoti isipokuwa mwanangu. Tena nasema hivi sasa, nataka mniondoke hapa mbele yangu, sitaki hata kuona mkanitilia nzi ndani mwangu. Haraka sana. She, sitaki kutiliwa. Haya, haya, haya.
Ila mama.
Ila hapana cha ila. Haya. Haya, haya. Nisitaki kuona tena kupangu. Haya, she. Pumbavu wakubwa nyinyi. Haya. Wasiwasi tulohana si mzee ananitaka nini mie? Nishachoka na vitimbi vyake, simtaki.
Nitamwambia, lazima nitamwambia mke hawezi kumchezea mimi akatafuta mke akaoa. Lazima nitamwambia mke. Lazima nitamwambia haiwezekani. Mumeo nimemkuta.
Hayupo.
Una kifua usiyoyajua.
Nitaishije kama sina kifua?
Nataka nikwambie, mumeo ana mwanamke kichinchini, nataka kumwoa.
Yaani nilikuwa nimekusudia kwa muda mrefu mzee wewe. Wewe mzee unalana wewe. Uwe mzee usiyojielewa wewe mzee wewe. Kwa nini lakini yani kwa nini nafsi yangu unazidi kuniumiza kila siku wewe mzee?
Bwana sikuelewi.
Utanifahamu. Hivi wewe Wa kutaka kuoa umri huo uliokuwa nao.
Mimi nilifikiri kitu gani? Kumbe kuoa
Kwa hiyo unaliona dogo.
kwa kitu cha kawaida tu, sheria mwisho wa 4. Na mimi nilikwambia mwanangu yuko peke yake, nahitaji awe na wenziwe.
Kwa nini unapenda kunizalilisha? Lakini kila siku mtoto mmoja, mtoto mmoja. Hivi unafikiri ukioa wanawake 11 hivi unafikiri ndio utategemea utapata watoto? Eh? Wewe mzee mbona unalaana, lakini wewe mtoto mbona unapenda kuniumiza roho yangu? Eh? Wewe mzee wewe.
Ukichoka tabia zangu utatoka ndani. Nimewatuma washenga ukawafukuza. Ole wako binti yako ukatae nisimuoe. Ile siri niliyoficha nitaifichua kijiji kizima kipate habari. Mpumbavu wewe.
Tatizo gani haya sio kusha kila siku mie tu jamani? Ah.
Mama, mbona uko hivyo?
Mwanangu, kuna kitu nataka nikuulize. Mimi kwako ni kama nani?
Wewe ni mama yangu.
Unakiri hasa kama mimi ni mamako? Na umenikubali kama mimi ni mamako? Mwanangu, nakusihi ukubali kuolewa. Usinivunje.
Nahitaji nikute mnafiki mkubwa sana kwenye maisha yangu. Ni mwanamke ambaye hupendi kabisa maisha yangu mimi yaendelee. Sakina, basi ungeniambia kama mimi unipendi, unampenda baba yangu. Unaniunganisha mimi babangu, ni mwanamke wa aina gani? Una kitu gani umekusudia kwenye familia yetu? Leo unanichanganya mimi, unamchanganya na baba yangu. Mimi nikuta jina gani liwe sawa kwako?
Jaku, Jaku, mimi sihitaji ndoa ya babako hata kwa sekunde moja. Jaku, wazazi wanalazimisha.
Yaani wazazi wako wanakulazimisha, si ndio? Wazazi wako wanakulazimisha kwa babangu mimi kila siku anapanga ndoa kuhusu wewe. Hivi leo mimi nakaa nyumbani na mwana babangu anakuja na mke. Mke ambaye mimi alikuwa mwanamke wangu, mke ambaye mimi nampenda kwenye maisha yangu, anakuja kwenye nyumba yetu. Sakina, nilikuwa nakuheshimu, nakupenda na nakuthamini pia.
Jaku, naomba unisamehe, naomba unisamehe sana Jaku. Mimi sina maana hiyo, na wala sihitaji hiki kitu.
Sakina, Sakina, tafadhali usije ukaniumiza tena. Usije nikafanya nikajuta, nikajuta kujuana na wewe, nikajuta nikakusamehe wewe. Kuwa na maisha yako na mimi na maisha yangu.
Jaku.
Mawada maharusi Pongezi nyingi twawapa maharusi mulofana, mumependeza, mumependeza. Baraka na heri ziwe juu ya mapambo ya ila.
Ina maana babangu ameamua kunifanyia ukatili namna hii. Hajui moyo wangu unataka nini. Kweli leo baba yangu mzazi ameamua kuishi na furaha yangu, tena akijua ni mtu wangu. Sitaweza ziba macho aliyojifumbua eti kwa kukubali nimpendaye alale na baba yangu kitanda kimoja. Wacha niupe moyo wake nafasi na amani, na ni vyema kuyakubali maamuzi yangu yawe sahihi. Nitakwenda kujua mjini.
Shoga yangu, niambie.
Jana nimeenda pwani shoga yangu. Nimepata kidoo nusu cha makururu na mwani kipolo nusu.
We. Yaani mimi hapa nilikuwa nimepanga ratiba leo niende. Maana nayo kidogo tuzidi mwani ndo kabisa no kidogo. Yaani wewe acha tu, ila baadaye nitaenda. Sema na usingizi.
Si ukapumzike kwanza ukalale.
Mimi siwezi kulala sasa hivi. Yaani sijui hata tufanyeje kwa kweli. Ila tutaenda baadaye, si ndio?
Sawa.
Mtihani shoga yangu. Ukishangaa Musa tuna Firauni. Yaani yule mama yake Sakina, yaani mama kama yule kwenda kumuozesha mwanawe mdogo, yule mbaba alomuozesha ni wa kumuoa yeye. Sasa cha kushangaza basi na yeye pia ana mimba kama vile hali una jamani, aibu.
Ha? Kumbe ndo hayo.
Ujifanya huyajui, unajua unayajua yote lakini unajifanya kuyaficha tu. Kaolewa Sakina mdogo na mbaba yule baba yake kabisa kaenda kumuozesha mwanae. Yameniishia tu mwenzangu. Yaani naona aibu mie. Mimi kama shoga.
Niambie mama yangu, unajua Tumepoteana siku nyingi.
Baba ndiyo mwaka, kwa sababu siku moja ni mwaka. Kwa hiyo hatujaonana sana, ni kweli.
Kweli kwaje kwaje? Na mjini umekuja kufanyaje?
Nimeondoka kijijini kwa maudhi mingi na kashfa nyingi zilizonibidi niondoke nije zangu mjini.
Unajua mama, mimi niseme kwamba kila kitu kina changamoto zake, kwa sababu hata na mimi kipindi niko kijijini nilitokea matatizo, ndio maana nikaamua kuja zangu mjini. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu kanisaidia na namshukuru sana, mpaka leo hii nimekuwa namiliki chumba na ukumbi. Kwa hiyo sijajua kama mjini una mwenyeji ama umekuja tu kama nilikuja mimi awali.
Mimi hapa mjini sina mwenyeji wa aina yote, ndio umenikuta pale mie na duruduru huku na huku, atokea angalau mfadhili anistiri, lakini Mwenyezi Mungu hamtupi mjawe. Nimekuona wewe baba, nimefurahi sana ndani ya nafsi yangu. Wewe ndio utakonistiri mimi nikastirika.
Basi sawa mama, usijali, kwa vile hapa mjini mimi sina mama, kwa hiyo nitakuchukua nyumbani kwangu, utakuwa unalala chumbani kwangu, mimi nitalala pale ukumbini. Siku nikifanikisha kupata chumba kingine, basi nitakuwa na mimi naishi kwangu, wewe unaishi pale. Mambo mengine tutakuwa tunasaidiana, kwa sababu wewe ni kama mama yangu kwa sasa. Na kila kitu Mungu anakuwa na makusudi yake ya kumkutanisha mtu. Kwa hiyo nina imani kwamba Mungu pekee ndo anaweza kunilipa juu ya hili.
Asante baba, nimefurahi kunistiri na Mungu inshallah atakustiri.
Amin.
Asante sana baba.
Amina rabbil alamin. Sawa, na kuhusu gari unaniambia kwamba umeacha mzigo wako, nitaifuatilia pale stendi. Nitaulizia ulizia kwa sababu kidogo pale mwenyeji sana. Kwa hiyo nitaulizia ulizia, nina imani kwamba mzigo wako utaupata.
Kweli baba, maanake machepe yangu yote yamo mule ya kuvaa, sijui nitavaa nini hapa nilipo.
Usijali mama.
Naona umechoka eh? Hiyo ndo faida ya kuolewa na watu wazima. Umeiona faida yake? Usiojielewa wewe. Na kuona umechoka. Hata bado. Tena kwa taarifa yako, kuni utapeleka ndani, halafu leo utapika kwa sababu zamu yako.
Naona kuna cha utundu hapo.
Ah, nakwambia huyo he.
Mama, mimi natoka bwana sasa hivi. Ila mwambie mwanao safari anayo. Kwa hiyo afanye juu chini, asisahau mizigo. Na nafikiri atakaa hapa siku 2 mpaka 3. Ila safari anayo.
Sawa, akija mimi nitamwambia.
Basi baadaye mimi natoka.
Sasa unaenda wapi tena?
Mama, niko round tu, sijavaa hata viatu nimetoka na mbili.
Basi uko unakokwenda usichelewe baba.
Ciao.
Nako na mashaka kweli ukibeba wewe.
Anti, samahani kidogo. Mambo.
Poa.
Samahani, mimi naitwa Mwadini. Sijui naitwa nani mwenzangu.
Kidawa.
Wow. Kidawa. Jina zuri.
Asante.
Samahani Kidawa. Kuna kitu nataka nikizungumze. Lakini awali ya yote napenda nikuombe samahani kama nitakosea. Unajua siku zote wanadamu sisi hatujakamilika. Ila ukweli ni kwamba nimeshawishika sana juu yako Kidawa. Nimejikuta kwa mara ya kwanza sijielewi. Najiona tu misili ya mtu ambaye amepombeka na pombe kali. Kidawa, Najua utanishangaa sana. Kwa mara kwanza tumeonana, lakini moyo wangu umetokeza kwa kupenda sana. Tafadhali usinifikirie vibaya.
Hivyo kaka, yani ndo kwanza tunakutana sasa hivi muda huu tena njiani. Unijui, sikujui. Halafu unaniambia unanitaka. Inakuja hiyo?
Haiwezi kuja kwa haraka haraka, lakini tambua kwamba kumpenda mtu sio kazi. Kazi kumuelezea hisia na kumshawishi mpaka pale atakapokubali. Mimi najua dunia sasa imetawaliwa na waongo wengi sana, lakini mimi ni mkweli kwako, na hichi ninachokizungumza hapa kina maana kubwa sana kwako, na endapo kiniruhusu na kunikubali, nitakupa furaha ya maisha yote. Nakuomba Kidawa.
Sikiliza. Naitwa Kidawa Kombo. Kama unanihitaji utakuja nyumbani.
Bro. Mambo vipi? Mishe vipi fresh?
Huko fresh za huko.
Huko fresh, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mambo yanaenda.
Na mzee huko unatengeneza shavu.
Umeanza sasa. Hamna bwana. Unajua kidogo mazingira kwa naruhusu. Alafu pepo wake upo vizuri kabisa. Huko mjini joto sana unajua.
Joto lakini ndo mazingira ambayo yalikukuza
Sasa kuna issue mimi nataka nikupange.
Ushaanza.
Iko very serious, nikasema lazima nitafute bro. Pange alafu tujue tunafanyaje.
Sio kaanza mambo yako ya wewe utakule yale.
Hamna bwana, sio hivyo. Issue yenyewe huku mimi ni kuna msichana nimekutana naye. Kwa nikasema sio mbaya kama na mimi nitawaambia nyinyi ili tuje tufanye mambo ya kutoa posa. Mimi nataka mweza bwana, sasa hivi nimekuwa. Kwa bechula bechula hivi kwa peke yangu, ama mazingira mimi kikweli sisi hataki kwa sasa hivi.
Mimi niendelee kuwa hivyo hivyo.
Sasa unajua tena. Wenyewe wamesema ndoa nusu ya dini.
Ni kweli. Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Unajua bro, sawa mimi naweza nikaenda. Lakini sasa issue unajua vitu vya serious kama hivi ni lazima waje wazazi. Kwa nikasema hapa cha msingi acha bora niwapange nyinyi wazazi wangu, alafu ili tujue na tunafanyaje.
Basi sawa, ni siku gani? Kwa sababu mimi
Ukisema wiki unakuja utakuwa hapo kidogo, itakuwa sio issue nzuri sana.
kwa sababu
Yaani ikiwezekana hata kama kesho nyinyi njooni hapa. Si unajua tena chelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
basi sawa, ameacha nitakaa na bibi mkubwa nitamuelewesha.
Basi mambo shida, atakutegemea sana jioni.
Haina shida. Basi poa. Mimi nitaongea na bibi. Basi mama, sawa, mimi nitatoka baadaye kwa sababu pia time yenyewe naona pia hainiruhusu tena, lakini nimekumbuka kitu. Mwadini amenipigia simu. Huko shamba alikoenda huko amepata mchongo. Kwa hiyo alikuwa anataka mimi niende kumsaidia huko, kumsimamia kama mtu wake wa karibu kwa ajili ya kumposea. Lakini kutokana na shughuli zangu mimi sitawahi kwenda kabisa. Nitaenda pale darajani na rafiki yangu anaitwa Nasibini, nitamwambia ataenda kumsaidia. Mimi kutoka na muda na kazi zangu shughuli.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mwanangu angalau kutaka jambo hilo, jambo la kheri, si haba nashukuru. Mwenyezi Mungu inshallah amjalie mke mwema pia kutaka kuoa.
Amin.
Nimefurahi sana kusikia mwanangu kutaka jambo kama hilo. Tena nina furaha kubwa mno.
Tatizo sio kufurahi tu mama, tatizo awe mwanandoa mwema.
Ndio sasa nimekwambia Allahumma amina, Mwenyezi Mungu ajalie mke mwema huyu. Nimeomba dua kwanza.
Mwadini, Unajua mpaka sasa sijui nini cha kufanya, maana wazazi wangu tayari wamekuwa kipaumbele sana na familia yako. Hivi unanipenda kweli?
Kidawa, macho yaliona, mdomo ukazungumza, lakini pia moyo ukajenga upendo kwako. Hii manake nakupenda kweli, mpaka kuthubutu kuwatuma wazazi wangu waje kwenu, ujue kuna kitu namaanisha. Alafu tambua kwamba mimi hisia zangu hazijaumbwa kuzagaa, hisia zangu zimeumbwa kutulizana.
Labda nikwambie kitu ambacho hukuwahi kukitambua kabla. Katika maisha yangu sikuwahi kuwa na mwanamume yoyote yule wala kuwa na mahusiano yoyote yale kabla. Na wewe ndo mwanamume wangu wa kwanza katika maisha yangu. Na pia ni binti mdogo sana ambaye sijui kitu chochote kuhusiana na mapenzi. Na kuomba usije ukaenda kinyume na ulichokizungumza.
Labda nikutoe hofu, mimi sio mwanamume mpigaji. Mama yangu Bibi Hamisi alishawahi kunifunza jinsi gani ya kuishi na mwanamke katika ndoa. Mwanamke anahitaji matunzo, mwanamke anahitaji kulelewa kama mtoto mchanga. Hivyo ni wajibu wangu kuvitimiza hivi kwako.
Nikuombe kitu?
Bila shaka
Unaweza kuniahidi katika penzi letu?
na kuahidi nitakuwa mume bora kwako. Nitakupenda leo, nitakupenda kesho, daima milele. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante.
Na nimekukabidhi moyo wangu.
Kweli.
Basi maneno yangu yazingatie, uyatie akilini, ya kuingia hasa.
Sawa mama, kwa hilo wala usijali. Mbona mimi yule mzee nishamzoea. Kwa hiyo wala usijali kabisa mamangu.
Aya.
Haya, mimi nitakwambia karibu. Haya. Hivi we mzee wewe, hizi tabia zako utaacha lini? Hujaacha tu tabia zako. Kinachokufanya mkodolee macho yule mama nini?
Wewe mke wangu, hata mkubwa mwenzio unamuonea wivu.
Kwa hiyo mimi mkubwa mwenzangu simuonee wivu.
Lile pambo la dunia.
Na mimi hata mkoba sipokei. Nenda.
Za kutwa.
Nzuri, vipi hali?
Salama tu za siku.
Alhamdulillah. Karibu.
Haya, inshallah sana. Mwanangu Sakina yuko wapi eh? Naona haunijibu. Halafu isitoshe mwanangu Mwadini kaposa hapa, kaposa mtoto gani? Mbona unalia unaambia kitu?
Mama Jako, Baba Kidao, nakuachia mtoto wangu.
Naam.
Utapona ndugu yangu.
Mimi siwezi kupona. Mimi siponi.
Usiseme hivyo.
Mimi siponi.
Nimekusamehe mbona ndugu yangu. Mama Kidao, nimekusamehe ndugu yangu, mbona usiseme hivyo? Sakina hayupo, Sakina amefariki.
Mwanangu mimi Sakina amefariki.
Sakina mwanangu. Alafu isitoshe Sakina ameniachia mtoto. Na huyo mtoto
Hebu subiri, haina haja kulia.
We mzee, nisubiri nini?
Ngoja, hebu ngoja.
Nisubiri nini?
Subiri kwanza hebu.
Huwezi kunisubirisha.
Ngoja tuzungumze vizuri.
Sitaki kuzungumza na wewe.
Kifo hakisababishwi na mimi wala mke wangu. Sawa?
We mzee, nyama na mkia, kelbu na mkia we. We mzee gani we? Usiojielewa, mzee usiojihisi, umeweza kunisakama toka ujana wangu.
Pole mama, utapona, umesikia? Umechemka sana leo. Pole. Umechemka kweli mwanangu.
Kwa mwanamke, tangia asubuhi ulipoamka unafanya nini? Yaani umekaa tu na toto lako la kike. Mimi nimekuambia nataka mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike. Mimi ana faida gani wewe kwangu? Yaani tangia asubuhi ulipoamka nyumba chafu, hujafanya chochote humu ndani. Yaani umekaa tu na toto lako la kike. Mimi huyo hana faida kwangu, nimekuambia nataka mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike. Sasa nisikilize. Natoka naenda zangu klabu, uele wako nikirudi haujapika, ndio utanijua mimi ni nani.
Lakini Basakina,
Baba Sakina nini?
Sakina leo hajisikii vizuri.
Mimi sitaki kuelewa maswala kama hayo. Kwani nimekwambiaje? Nimekwambia mimi nataka mtoto wa kiume, unaniletea mtoto wa kike, mimi wa nini? Nimeshakwambia natoka. Uele wako nikirudi haujapika, tutaelewana mimi na wewe. Kwa mwanamke, hivi tayari umeshapika?
Basakina.
Basakina kitu gani? Nimekuuliza swali dogo tu, umeshapika?
Lakini si unafahamu kama mtoto hajisikii vizuri leo anaumwa.
Mimi nimekuambia asubuhi hapa sitaki kuelewa kama mtoto anaumwa au akapona. Unaelewa? Kama leo hujapika, utanieleza, utajua na mimi na wewe. Nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Nimekwambia hapa nahitaji nikirudi nikute tayari ushapika. Sasa mimi nakula nini? Niangalie au nione hapo? Hawatuelewani Kiswahili.
Sasa Basakina, ama kelele yote ya nini lakini?
Nimekuambia nahitaji chakula, mimi sihitaji mtoto. Mimi mtoto wa kike wa nini? Ana faida gani kwangu?
Sijapika.
Hujapika? Kumbe
Basakina! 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 Basakina!
Vipi huku mbona zogo? Mboje? Ilikuwaje?
Alikuwa ananipiga, alikuwa ananipiga. Nimemsukuma tu kwa bahati mbaya.
Sasa tunafanyaje? Subiri usilie, tunafanyaje?
Naomba nifichie. Nifichie, naomba nisaidie. Nisaidie mimi nitaenda wapi?
Basi sikiliza.
Nisaidie.
Tumuhifadhi ili niweze kutengeneza mazingira. Mimi tayari nishatengeneza mazingira, lakini nakusaidia kwa niaba ya kwamba nitakapokuja kuwa na shida uweze kunisaidia. Naenda kutengeneza mazingira ya kupumzika.
Utanidhalilisha mpaka lini? Kila siku mie tu. Ah.
Unistiri kama nilivyokustiri wewe.
Baba yako mume wangu. Aliyasema ni kweli. Haya ndio malipo yangu baba yako. Haya ndio malipo ya kutaka kuoa. Haya ndio malipo kwamba mimi sizae sikutosheleza. Baba yako, kweli. Kweli mume wangu.
Nafanya yale mwanangu mkomoja peke yake. Nahitaji apate wenziwe.
Ndio hiki kinachotokea sasa. Aibu.
Wewe mtu gani wewe?
Baba yako umebaka. Baba yako. Baba yako. Baba yako.
Umeshaanza uhuni eh? Ni muda gani huu unarudi nyumbani? Yaani kuanzia umalize chuo, huna kitu chochote cha kufanya. Kazi ni kulandana huko nje na wavuta bangi wenzio.
Lakini dada,
Lakini nini?
nimejaribu vya kutosha kutafuta ajira sijapata.
Usiniambie ujinga huo. Na kusemesha unaona sina maana eh? Faridi, na kuhakikishia humu ndani utahama. Utaenda huko kwa wavuta bangi wenzako. Maana balehe yako inakusumbua, inakupa kiburi.
Faridi. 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 Faridi.
Kubwa la kwanza Afrika Mashariki litalokusanya zaidi ya vijana na wanafunzi 19,000 wa vyuo vikuu limerejea tena wewe. Sasa ngoja nikupe mchongo. Ndoto Ajira msimu wa pili inakuja ndani ya visiwa vya marashi ya karafuu. Ewe mjasiriamali, mfanyabiashara mkubwa na mdogo, kwa pamoja tujitokeze kushuhudia vijana waliokuwa na ndoto zao na kuzigeuza kuwa ajira. Watu 5,000 wa mwanzo watapata vinywaji bure, kwa kuwa tunawajali na tunawathamini wanawake, hatujawasahau. Watapata pedi na taulo za kike bure kabisa. E bwana, tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika ukumbi wa Dr. Shein Suza Tunguu. Tamasha hili halitakuwa na kiingilio, ni bure kabisa. Mwambie mwenzio, amwambie mwenzie, msimu wa pili wa Ndoto Ajira Zanzibar, tunasema ndoto yangu ni ajira yangu. Tamasha hili limepigwa tafu na Zan Fast Ferry, ZBC, Mshindo TV, Imagine Art, Suza, Coconut FM, Suti Zanzibar, Kirume Outfit,
ZanzibarMall.com, Botanic Garden, Zanzibar School of Health, Bodi ya Mapato Zanzibar, Tasa, Soft Care Pads, JJ Pixel, Captures Brand, Minito, Ifom Uji Point pamoja na Jamii Forum.
Yes! Ni wakati sasa wa Ndoto Ajira. Ndoto yangu ndiyo ajira yangu. Wewe je?